Baada ya kuanzishwa kwa mpango wa ushirikiano kati ya maafisa wa polisi na Wakenya kwa jumla, yani community policing, na ili kuhamasisha wananchi kukabiliana na visa vya uhalifu, sasa waasisi wameungama, changamoto zipo tele.
We need to come up and own up and say we have not done well in community policing. Despite its launch by the head of state, we have not done what we are supposed to have done.
Na mojawapo ya vizingiti ni kuachishwa kazi kwa maafisa wa polisi kiholela, wengi wao wanasalia kujiingiza katika hali ya uhalifu.
In our case, a police officer who deserts or makes a flimsy, very small, small mistakes are summarily dismissed. And mark you, you are dismissing this officer who has served for 30, 35 years. Even if it were you, what do you think you will do?
We know you are home.
Hatua inayowadia baada ya mvutano kuhusu utendakazi wa maafisa wa polisi kupitia vichapo na kugandamizwa kwa washukiwa na Wakenya, na hivyo kudidimia kwa imani na ushirikiano kati ya vikundi hivi viwili.
The crime had gone down by 13% in the year 2008. I think the challenge has been that the crimes that take place, high-profile crimes, take so much space, both in the electronic and print media, that the achievements in the sub-location are lost.
Katika mkutano uliowaleta kwa pamoja washirika wa Wizara ya Usalama, Waziri George Saitoti alishinikiza pendekezo la kuwepo na njia ya kuimarisha ushirikiano huo wa maafisa wa polisi hasa kwenye maeneo ya mashambani kabla ya kuzinduliwa upya kwa mradi wa utoaji huduma bora kwa wananchi tarehe 20 mwezi Machi.
A much, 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 much higher.
Letu ni jicho tu kuona iwapo mpango huo utafufua azma ya kufanikisha huduma bora ya usalama kwa wananchi. Zipora Karani, KTN Leo.